Ebu bwana, mambo vipi mafreshi kama kama dawa, this is Around the Table Show. Na hapa nimeweza kupatana na Kenyan Charlie Chaplin na hii side nyingine niko na Kirago. Mambo vipi?
Poa sana.
Mambo vipi?
Fiti, kwa best.
Naona mnapiga content kali.
Ah, ni kujituma tu vile nafaa.
Content ni kali.
Unajituma vile inafaa bro wenyewe. Kuna kitu inaniwasha ianze.
So nilisikia like Madale alisema kuwa hakuna content kama look alike. Wewe unaonaje?
Unaongelelea Madale ama sister Alicia Kanini?
So Madale ni sister Alicia Kanini.
Madale ni sister Alicia Kanini. Msee unalamba aje like hizo vitu tumeziona. Unajua msee nimekuja kuona anajirecord.
Kulia alilamba nini?
Kwani hujapikiwa na maneno mzee? Analamba kitu chafu, unajua ni kitu chafu iko na takataka kisonono, kinatoa kisonono. So mzee analamba like anataka kulamba ndo tuzione tu tumtafute TikTok apate views. Huyu mzee hata hana views, anajaribu kuchase na mimi lakini mimi iwezi bro. Yuko chini yangu anasema ati kwanza sijui nini nyumba tatu.
Usikasirike, ongea pole pole.
Oh sawa, sijam. Anasema ati kuna nyumba tatu na rent sijui nini nini. Madale shati moja atoangi ya blue. Hii hata amepin video zote za blue, ka shati ka blue. Atoangi views ana bro, nataka mimi siwezi piga video na yeye nikisema sijui nini nini ndo trend. Bro iwezi make.
Anasema ukweli Madale like
Si ndio like unajua vile amesema Madale, anasema kuna do. Lakini ukimwangalia akae mtu unajua kama uko na pesa kama mtu ako na pesa.
Sasa ina kelele, ati atembea kwa gari mimi nahangaika wapi? Kwanza bro ndo mechi tu. Mse ana kitu hivi ndo una record. Unatoa pia hiyo nguvu, hiyo audacity bro like kakitu hivi.
uko sure ni yake?
Ni nani ya nani? Kwani uko na sura yake kubwa hapo hivyo kwa kinembe?
Alafu meno zingine hazina formula, lakini
Na nywele chafu ya brown. Ile chafu za kwanza angekuwa amepaka dye nywele at least ungejua at least ako na pesa. Alafu mtu ako na pesa bro, pesa ina kelele. Mimi hata ushauri niona wapi bro? Hata hujui naishi wapi? Mimi si wewe, mimi si mamako, mimi si sister yako bro.
Si inaweza kuwa ni content mpya nataka nini kuinuliwa.
Maybe hivyo ndo ameanza kulot na watu. Mimi I can't bro. Me and you like hakuna venye mimi naweza anza kusema mbona Madale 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 ndio tupate views na wewe. Mimi siwezi like mimi nafanya kivyangu, wewe fanya kivyako. Alafu hizo advice unanipatia. Sasa nijishikie hii. Hizo ma advice unanipatia patia bro. Hii dunia kila mtu ni mara ya kwanza kuishi. Mimi usini advice, wewe fanya kivyako, mimi nifanye kivyangu. Na hizo gari zako, sijui nyumba zako, studio zako, kaa nazo bro, na mimi nikae na zangu. Ama ni aje bro? Hai.
So nataka saa tumpatie advice kila mtu tatu tatu. Unaweza mwambia aje?
advice.
Angalia hizo.
Mimi naweza mpea tu moja na nimwambie aje. As in focus na career yako, as in direction. Kama kazi yako ni kuongelea watu vibaya, maybe kama vile alikuwa anasema Charlie Chaplin, wewe focus tu na hiyo. Usitokee tena unatuwekea tena ngwati tena unatuwekea mambo ya Alicia Kanini. As in sasa hivi imagine mtu kama Alicia Kanini. Ngoja kidogo wewe. Hebu imagine sasa mtu kama Alicia Kanini aanze kufanya hizo stuff zenye Madale anafanya. Unajua hazita make sense.
It makes sense.
So ya focus na path yake.
Sawa, wewe utamwambia aje advice?
Aache kunini kutusi watu juu pia venye alianzaka kugrow, alianzaka hatujafika hapo.
Na kulamba susu yake.
Una huyu jamaa venye mimi nilimjua akihoji watu kwa street. Unaona venye unafanya saizi kitu hoji. Alikuwa anahoji watu lakini juzi pia alikuwa anatusi kina wase ati street interview ni za ufala. Hao wase sijui wana content. Ni ndio ilifanya grow. Advice ya kwanza, wacha kuona watu ni wadogo sasa tu uko juu yao. Advice ya pili bro, utagonjeka bro. Utaki kuchangia watu tunaona kama gift nini nini. Mimi sasa kuja kukusaidia. Hiyo vijinga unafanya ukilamba vinembe huku bro, ni utoto. Hata vaa gloves ya ulimi.
So nikuulize, ama demu wawili alikuwa anataja akina Kim Girl na Festina, unacheki kama walikuwa mabeste wake ama ni mademu walikuwa wake?
Vile nasema kwanza vile tumeona kitu kwanza mimi sijaona sura ya Festina.
Unajua watu wanasema kuwa Festina alikuwa ex girlfriend wake, so I think sijui ni nani alileak hizo footage.
Ni yeye.
Mimi na angalia as in
Nani alileak? Madale.
Ni yeye mwenyewe ndo atrend na TikTok.
yeah, ni anatumia kama strategy. So vile ameona ako dormant. Yote mimi nimesaidia Madale. Mimi nimejua saa juzi hiyo historia Alicia Kanini. Yule nilikuwa nimesahau, niliacha kufanya sijui mambo ya campus what akilia, si ndio masiku. Sasa hii mpaka ndio nimemsikia tena jana, ni jana ama ni juzi. Sijui analamba kasusu.
So unataka kusema tukiweka Alicia Kanini hapa na Madale, nani ametrend sana?
Sasa Madale ametrend ukiulizwa.
Yetu wapi?
Madale ametrend. Madale ni content gani hufanya? Mara ako huko na lamba nini, mara na oya ma street interview, mara yani ajijui like ako chini ni sasa anashindwa aje. Naweza kama hapo na nini? Wacha ndio Charlie Chaplin, wacha ndio Bahati tena.
As in, like bado akili iko chini bado, ama na ni kama hakutairi kwa hiyo video, niliona ni kama hajatairi, lakini endelea tu.
So guys, sa Madale, I think umepatiwa advice. Ni wewe uliwachamba, mimi nikawatafuta waniambie venye wanataka kusema. So mi hakuna comment yenye nitasema like about you, about this. Mi sijui beef yenyu na hawa mlianzia lini. So kama wewe una feel like content yenye wanafanya look like si content, me I don't guess. Kama guys, kama una feel content huyo anafanya ina impact watu huko nje, just comment. Na kama una feel content yenye Madale yenye anafanya inakuanga kali, just comment. So guys, we are out.